Nataka nipaliwe. Kwa hiyo mimi cha kuambia ni kwamba wanachokifanya viongozi wa Simba ni wanatwanga maji kwenye kinu. Alafu ukweli una kawaida ya kujificha, ila ukitoka unakuwa ni kitu hatari sana. Wanachokifanya wao ni sawa sawa unaenda kujificha kwenye matuta ya matembele. Yaani unahisi watu hawakuoni, kitu ambacho ni uongo. Ifikie mahali wao ndio wajitathmini. Sasa utafukuza makocha wangapi? Tukipiga mahesabu utafukuza makocha. Mbona wao hawatoki kwenye vyeo vyao? Bro, miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kwenye kujiuzuru. Sisi tulishaongea sana, wengine mpaka tukaambiwa hakuna kuja uwanjani, tukapewa mipaka ya uwanjani, lakini hatutaacha kuongea kwa sababu sisi kama mashabiki ni haki yetu kuongea na ni haki yetu kuhoji na kujibiwa. Alafu nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Sio, unanielewa?
Yaani vipi?
Subiri niweke hii sawa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports, ambaye anamiliki 51% kwenye klabu ya Simba akiwa kama mwenyekiti. Nendeni mkamwambie hivi, aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Alafu asione kama anaongoza mbuzi. Wanachama na mashabiki wa Simba, sisi ni watu waelewa. Tunajua nini ambacho kinafanya Simba inafikia hapa. Ifike mahali waache kujificha kwenye vivuli vya makocha. Mtafukuza makocha, hata aje Mourinho kaka. Kama viongozi wa Simba hawajakaa wakamaliza tofauti zao ndani, my brother, hatuwezi kutoboa. Si ndio? Ndani ya Simba nadharia ya nguvu moja haipo. Simba ndani ya viongozi kuna matabaka, na ubaya ni kwamba we bro, acha kuongea pumba.
Ongea, ongea.
Shamba wewe. Sio, unanielewa? Wachezaji, ukisema mchezaji ajitumi, wewe kama kiongozi umechukua action gani? Umechukua tahadhari gani? Wachezaji wanapoenda kwenye mechi wanataka hamasa, wanataka amsha amsha, wanataka viongozi waende hata kambini wakawaangalie, waone na bro, tutazungumza, tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Hakuna kiongozi wa Simba aliyewahi kuwa bora kama Hans Poppe. Believe me brother.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kaka, wakubali, wakatae, na huo ndo ukweli. Nitakwambia kwa nini Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa ana uwezo. Yule mchezaji sisi tunamtaka. Wewe hutaki kutoa hela. Hans Poppe anaingia mfukoni, anatoa hela, tunamsajili. Na ndio maana tulikuwa tunamuita Simba wa Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanachokifanya ni wanatwanga maji kwenye kinu. Wasifikirie watu ni wapumbavu. Sijui umenielewa? Ifikie mahali wakae wajitathmini hichi ambacho kinatokea, sababu ni kocha ama sababu ni wao. Alafu viongozi, ili uwe na timu bora na timu imara, lazima uwe na uongozi imara na uongozi bora. Bro, viongozi ndio shina la timu, si ndio? Ukija kwenye upande wa wachezaji, hayo yanakuaga matawi na nini, mti na nini, wao ndio shina. Ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi imara na viongozi bora. Lazima tukubaliane. Sasa kila siku tutakuwa tunawalaumu hao wachezaji. Okay, wachezaji wamecheza vibaya. Kwa nini kila siku hao wachezaji wanacheza vibaya wakati wenyewe viongozi mpo? Mnachukua action gani? Si ndio? Brother, mimi nilishakusema kwamba Simba ni maisha. Lakini amini ninakwambia, mimi nimepitia mambo magumu, nimeyashuhudia kwa macho yangu. Na ndio maana ninasema yapo mambo yanauma kwenye maisha, labda kama hujakutana nayo zaidi ya mpira. Vipo vitu vinauma katika maisha bro, labda kama hujawahi kukutana navyo zaidi ya mpira. Kama kuna vitu ambavyo mashabiki viongozi wa Simba wanawakosea mashabiki wao, ni kufanya vitu ambavyo wao kwa upande wao vinawagadi. Yaani hapo utasikia shida ni unaona mchezaji yule pale ana shida gani? Anacheza kama hataki. Haya. Okay, tunafanya labda Shomari Kapombe kakosea mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Nyie viongozi mmeshindwa kuzungumza naye. Haya, mnataka mimi KAY Mziwanda nikaongea na Shomari Kapombe? Eti nani ambaye anaweza kuiweka timu pamoja na kutuweka sisi mashabiki pamoja? Si ni wao? Haya yanayotokea, wao ndio wanatakiwa wajitathmini, wao ndio wanatakiwa wakae chini wajiulize. La sivyo bro, hii Simba hii itakuwa ni punching bag. Itakuwa mama yangu nakwambia ni punching bag. Kila mtu
Kila anakuja anajipigia.
Kila mtu atajipigia.
Yaani ndio tumeanza kufungwa.
brother, kama viongozi, nyamazeni, nyamazeni basi, mtaongea kama mnataka.
Yaani unachoongea ni kweli.
Kama viongozi wa Simba wana mapenzi ya dhati na hii klabu, kama ambavyo sisi mashabiki na wanachama tuna mapenzi ya dhati na hii klabu, wanatakiwa wajitathmini katika hili. Hawawezi kukwepa huu msalaba.
Yaani no doubt.
Wataubeba.
Hawawezi kukwepa huu msalaba. Haya, nani tutamlaumu hapa sasa kaka? Haya, tunamfukuza Matola, kocha mwingine atafungwa, tutamfukuza. Wao bado wapo kwenye viti vyao. Kwa nini wao waondoki?
Au tuwaondoe.
Eh?
Muda hujafika kuondoka.
Yani muda gani kaka?
Si mlimchagua?
Miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kujiuzuru.
Alikwambieni kama mumtaki msubirini kwenye uchaguzi.
Sasa yeye anaongoza nini?
Haya, toka kwenye uongozi wake Mangungu ameifikisha Simba wapi?
Robo finali.
Ipi?
4.
Kwani sisi hatujawahi kufika robo finali?
Chini ya uongozi wa Mangungu umefika.
Robo finali ngapi?
4.
Tumekosa ubingwa mara ngapi?
Mara 4.
Bwana KAY Mziwanda, mchezo umetamatika, dabi ya Mzizima. Mnyama anapoteza bwana, poleni kwanza kwa mchezo.
Ya nini sasa?
Umefungwa.
Tumefungwa.
Ndio.
Tumefungwa mwanangu. Tumefungwa na kuna namna tulistahili kufungwa. Umenielewa? Tumecheza mpira vizuri, dakika 15 za mwanzo tumezitumia vizuri, lakini hatukuweza kutumia nafasi ambazo tumezipata. Watu wengi wanasema Matola aondoke, lakini nawaambia wana Simba, atakuja Mourinho hapa na ataondoka.
Atakuja Mourinho?
Na ataondoka.
Shida ni nini?
Kinachoitafuna Simba Sports sio makocha wa Simba.
Sio makocha.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu ona walivyokuwa ni mahodari wa kutafuta makocha. Ndani ya siku mbili kocha mpya amekuja. Ndani ya mwezi ametimuliwa. Ona walivyokuwa mahodari. Brother, mchezo wa mpira unachezwa hadharani.
Kabisa.
Ili uwe na timu bora ya mpira, lazima uwe na viongozi bora.
Kabisa.
Lazima uwe na viongozi wenye misimamo na mshikamano.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Kuna namna viongozi wa Simba wanaona wao ndio wamiliki wa Simba. Wakati sisi mashabiki na wanachama tumewapa Simba kwa dhamana tu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kazi yao ni kuhakikisha Simba inapata matokeo, Simba inatupa furaha. Wao wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki. Kwa sababu gani? Nitakupa fact.
Nipe fact K.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti. Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama. Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Sasa sisi kama watu ambao tumewapa kazi, tumeona kazi ambao wanaifanya, sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki.
Kabisa.
Na wana Simba wana haki ya kuhoji.
Kabisa.
Ni haki yao kuzungumza, ni haki yao kusema. Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata. Kaka, sisi tunasafiri kwenda mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yoyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme KAY Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio? Aseme KAY Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco punguzo yenyewe nimenyimwa. Nimelipa dola 1200 cash. Blender shahidi. Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo. Mlikuwa mashahidi. Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba. Alafu sisi kama wanaongoza mbuzi. Sijui umenielewa? Sisi ni new generation. Na mchezo wa mpira umebeba hatima ya watu. Mchezo wa mpira umebeba furaha za watu. Mimi na kauli yangu moja nasema kuna vitu vinauma zaidi ya mpira. Lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba, wanaikosea Simba Sports, wanaidhalilisha brand ya Simba, wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
KAY Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanao.